Halmashauri tuendelee kusimamia hasa hasa utekelezaji wa miradi. Miradi kwetu ndio kitu cha muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Tunataka tuone fedha ambazo ziko kwenye makaratasi zikitafsirika kwa vitendo kwenye ardhi, na hapo sisi ndio tutakuwa tumeona matokeo. Na ndio maana nimesisitiza hapa kwa halmashauri, kwa sababu inakusanya pia mapato na inapokea fedha kutoka serikali kuu. Kwa mapato ya ndani kuna miongozo ambayo imetolewa kwa halmashauri zenye mapato kuanzia hiyo mpaka hiyo, michango yake kwenye miradi ya maendeleo ni asilimia hiyo. Kuna zile ambazo zinachangia asilimia 50, 40, 50, 60. Sasa kwa sisi tuko kwenye asilimia 40, ni muhimu sana tukazingatia yote ile mipango ya bajeti. Yaani afadhali mpungukiwe huko kwenye matumizi mengineo, lakini kwenye miradi fedha zote lazima ziende. Kwa hiyo nitoe wito kwa mkurugenzi, CMT nzima, mnapokutana mhakikishe mnakumbushana kupeleka fedha kwenye miradi ya maendeleo, lakini na zile ambazo zinaenda kwenye makundi yale maalum kama ambavyo serikali imekuwa ikielekeza. Ndugu zangu, mikopo hii kama serikali ilivyosema, mikopo hii inatakiwa itolewe bure. Sasa watendaji nyinyi sasa huko ndio nawavalisha hivi, kalisimamieni. Nimepokea zipo changamoto ambazo zimetokea kwenye hili zoezi hili la awali. Timu zimepita kuhakiki wale waliokuwa wanatakiwa kupata mikopo, na baada ya kuja kwa mfumo inaonekana mfumo kama ni tatizo zaidi tena kwa wananchi. Ndugu zangu, matumizi ya mifumo, lengo la serikali ni kumpunguzia shida mwananchi kutafuta hiyo huduma mbali, kwamba atoke Kikubiti aje mpaka makao makuu ya wilaya, kwamba anaweza akaomba mikopo akiwa Kikubiti, sio lazima aje mpaka hapo. Wote wafundishe, wafanye kazi zao. Tunataka tuone ufaulu unapanda, tunataka tuone shule zile ambazo hazikufanya vizuri, halmashauri inafuatilia na kupata mikakati ambayo shule imejipangia kuhakikisha kwamba inaboresha ufaulu.
Rai yangu mimi, yale ambayo tumeyapanga tuende tukayafanye kwa ukamilifu ili yale majawabu yaweze kupatikana. Kwenye bajeti ya nyuma ilikuwa inaonekana kwamba kila tunapofunga mwaka kuna pesa zinakuwa zinabaki nyingi kwenye account. Sasa kama hakuna haja, kama ambavyo nimekusikia umesema awali, kama hakuna haja ya pesa kubaki, ile pesa iende ikafanye kazi kama ambavyo tumeipangia. Na sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tunajivunia kwa sababu ilani imeweza kutekelezwa kwa kipindi husika na kwa wakati ambao umepangwa.
Yapo mambo ambayo wenyewe wameyasema hapa, kuna baadhi ya watu wamechangia yale ya kiutumishi, nadhani tutayafanyia kazi kwa sababu hii ndio halmashauri yetu. Lakini yapo ambayo mengine yapo sisi kwetu kwenye jamii yetu. Niwaombe watendaji tukafanye kazi kwenye maeneo yetu tukishirikiana na hawa watumishi waliopo, hasa kwa maeneo tofauti tofauti ikiwemo TARURA, TANESCO, MAUWASA, lakini pia hata idara zingine ambazo zina miradi. Watendaji niwaombe pia, kuna pesa ambazo ziko zimewekwa kwenye maeneo yenu, kwenye kata zenu, kwenye akaunti zenu. Niwaombe sana zifanyieni kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo lakini na ushauri wote mlioutoa kupitia kikao hiki kama management tumeyachukua na tunaenda sasa kufanya maboresho katika bajeti hii.